Weekends I guess niko off.
Weekends mko off. All right, we are back, we are back, we are back, we are back. It's been a minute. Najua tujaonana in a while, lakini we are back. Yeah. Welcome to the Mamboo Podcast as always. This is Mamboo and I'm here with my brother and friend Great ama kwenda Christopher kwenda Graphkitlab. Ukiona everything that is on my logos and everything that entails branding, this is the genius behind it, man.
Karibu.
It's always a pleasure kumhost hapa. Mimi nasema mimi namuitanga genius. Jaman genius. Bookmark this. Siku moja, siku moja mtakuja kurefer hapa. Anyway, manze, it's been a pleasure, man. I missed you guys so much, man. It's been a while. Tumekuanga busy. Last weekend nilikuwa ni shoot, lakini I was working bado, but I'm back. And yeah, so Kit, tell us something. 1 2 3 4. Wasalimie, waambie kitu.
Hi guys. I'm a creative, a brand creative and motion graphics designer. Also, mnaweza reach out if you have a business and you want it branded. Feel free to reach out. My name is Kit. Yep.
Yeah, ni creative brand hizo zote zote, hiyo kitu yote amesema manze. Ukiwatch hizo video zingine tumefanya for like, I think like two videos tumeongelea a lot on branding and stuff. So leo acha tu diverse tuingie mambo za vitu kama za, acha tuongelee diverse things. Sina list diverse things zenye ita come into mind. So mi nakuulizaje, wewe unaona the future of gaming? Wewe ni gamer, si ndio una game?
Kiasi kiasi.
Kiasi kiasi. Sasa hii ni game gani inakubamba? Sasa hii ni game gani inabamba? According to you. Yeah.
Okay, bado sijaanza gaming like juu hizo setups and all kama Fortnite blah blah blah. Sahii na play tu sijui maybe kiasi. But Minecraft ni fun. Minecraft mimi naonanga ni fun.
Manze Minecraft, Minecraft inakuanga nini? Hiyo games day leo inakuanga about nini?
Like Minecraft inakupa like free control. Like for example, imagine God amecreate a world alafu akakuweka tu hapo sasa when you decide kitu yote yenye unataka kufanya na hiyo world.
Yeah.
Like una do anything you like, like anything. Like uko tu hapo.
So una create tu.
Like as a player una kuwa spawn pale alafu unaanza tu kufanya creations and stuff, kudiscover the world and all. Unaona ina feelingi fun. Unaweza hadi farm, unaweza interact na some villagers huko, yeah, and stuff, na build stuff unajibuildia kakeja,
Yeah. So unapatiwa like an anonymous ground alafu wewe unafanya kile unataka kufanya.
anything una think of.
Hiyo ni crazy manze.
Bana.
Like game ina restrictions, like you can do what you want.
Ni open.
Ni open game.
Yeah.
Noma noma noma. Naonanga wase hata last year niliwatch. Ule last year movie ya Minecraft.
Eh.
Ni kulikuwa na movie ya Minecraft ilikuwa last year lakini ilibo.
Iko funny kiasi.
Wewe uliona hiyo funny?
Iko funny.
Mimi niliona hiyo movie ilikuwa ina bo.
Eh, ilibo kusema kweli ikubamba.
Hiyo movie ilibo. Sijui, I think wali lose plot or something.
Inabo.
But anyway though, future gaming,
Ni kutry kucomplicate vitu. Hadi so unajua Atla, like Avatar The Last Airbender.
For sure.
Unajua hii movie yao pia kuna vile bamba sana kuliko nini animation yake iko fine.
Naitambua. Mi nasemanga si lazima tu adapt everything into a movie manze. Wacha tuache vitu ni games kai. Sasa siku moja utaona, na hii niko very sure, siku moja utaona movie ya GTA. Utaona movie ya GTA very soon, I swear. I swear utaona movie ya GTA Vice City, San Andreas na Liberty City na sasa labda hiyo GTA 6 nyingine atatoa.
Itakuwa
Okay.
itakuwa a bit complicated.
Say kama watoe like an animation version of Grand Theft. Lakini jo, si lazima tu adapt everything into nini, into films, unajua. I think mi kwangu personally the greatest adaptation ya game into nini ilikuwa nilikuwa nataka kusema Mortal Kombat, wa Mortal Kombat ilifika mahali ka lose plot. Uliwatch Mortal Kombat?
Mortal Kombat
Wewe ilikubamba yote yote?
guess iko tu poa, si mbaya.
Ni mid.
Ah, iko tu poa, si mbaya.
Iko 6 7.
Kitu kaa hiyo.
6 7 6 7 6 7.
Si mbaya.
Si mbaya. Adaptation ya Mortal Kombat ilikuwa mi kwangu ilikuwa okay, si kuwa mbaya but pia haikufika like kwenye ilikuwa inafaa. I think adaptation nyingine noma ilikuwa Super Mario. Super Mario ilikuwa noma.
Super Mario na sijawatch.
Super Mario, Super Mario ilikuwa iko na the animation film yake.
Ilikuwa na movie yake.
Crazy. Super Mario nao walifanya kazi on that stuff. So nilikuwa nasema future ya gaming inakuwa very expensive. Sijui kama umecheki hiyo rada.
Zinakuwa very expensive. Sana sana pia na tools zenye zinatokea and Wase wana demand more kwa gaming, sijui mbona wase wana demand more kama GTA 6.
Yeah. Kuna high demand.
Yeah.
Mi naona future gaming ni expensive. Ni kama saa hii PS4, sijui kama umejua PS4 walifunga game zote. Siku hii hakuna game za PS4 zinatolewa.
Naona sasa naende PS5. Ukitaka kitu yote unanunua PS5 kwanza.
Manze, ndio hiyo. Hakuna any new games za PS5, za PS4 zinatolewa.
Na vile nilikuwa fikiri PS4 ita last kiasi.
Ah, yeah. Si walifunga. I think walicheki watu wamefocus sana na hiyo nini wakakosa ku No, wamefocus sana na kubuy PS4s mpaka PS5s sales zake zikashuka.
GTA 6. PS5. Waka ignore.
Watu wameignore.
Lakini hiyo stuff si expensive.
PS5 Kenya ni pesa ngapi? 60K ama je ni 65? Na hiyo ni kama unajua mtu mwenye anauza. Ukienda pale kwa duka ni labda kapa 80. Hiyo ni 80K na tujaongeza games. So kama game moja ya PS ni kama 5K ama ina depend na range. So wengine from 5, but it's from 5K and above. So hapo kama unajipanga tu na 100 Gs kufanya hivi tu. Chu, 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 chu.
Lakini I guess pia wali nini PS4 juu walisema wanataka kutoa hizi, unaona hizi CDs, hizo stuff. Na watu wame go crazy by that. Wanasema mbona watoa hizo stuff.
Ya sema watatoa, hebu nichapie juu story, hiyo sijasikia.
Sikuisikia fine, but walikuwa wanataka kueliminate hizi CDs kwa sababu I think zimepitwa na, unaona timeline, zimepitwa na timeline.
Ama zinakuwa expensive sana. Is it really the expensive side ama ni kupitwa na wakati? Sidhani ni expensive side.
Siko sure sana na wazo.
Yeah.
But I guess walikuwa wanataka kueliminate the nini, hiyo need ya msee ku own game, instead ana sijui ni subscriptions ama purchase, whatever, kitu kaa hiyo.
Una purchase.
Na wase wame go crazy by that.
So una purchase game alafu inakam automatic kwa PS. Kama venye mtu purchase like Netflix.
Kitu kama hiyo.
Ukilipa inafanya.
Kitu kama hiyo.
Lakini hiyo itakuwa expensive, man. Wa, unajua huku Africa tunakuanga limited na hizi resources za vitu kama hizo. Kupata msee mwenye atakujenga hiyo, kupata hizo ma site.
Alafu unajua na hizi ma CDs ulikuwa unaenda unaomba morio wako. Sasa inabidi u own the game peke, like itakuwa ngumu, I swear.
Zai hakuna ile rada ya hebu nijenge game nakurudishia.
Itakuwa ngumu. Tunarudi kwa PS3.
Lakini PS3 ilikuwa noma. Unachezanga PS3?
Kwanza ile nini, Last of Us.
Last of Us wacha tu. Ma Need for Speed, ma NFS, ma Bla.
NFS, Bla.
Na game nyingine nataka kukumbuka, ma COD na kina umecheza Max Payne?
COD. Ah, bado.
Max Payne ni hizi games ziitwaje? Hizi game one player, single player. Yenye kuna jina inakuanga kama GTA venye inakuanga. Hizo games ziitwaje? Sijui single player game ama kuna kajina na inakuanga imepewa. Sasa kuna kwa nayo nini games genje sana. Manze. So sasa hiyo story future ya gaming, una feel like Kenya tunafaa kufanya nini? If you asked. Una feel like Kenya tunafaa ku kusubsidize ama tutengeneza game zetu.
Tunaweza like tunaweza tengeneza tunaweza tengeneza vitu zetu. Unajua Kenya wako na technology by the Kenya wako na technology, wako na creatives huku nje.
Si ndio hiyo? Bana, bana, bana.
Wow. Kenya wako na creatives huku nje. Sijui shida ni gani. Like
Shida ni number one, resources na gava.
I think marketing.
Hakuna systems in place za kusaidia hii kitu.
System ndo hakuna huku Kenya.
System.
Wow.
Because kama wewe umetengeneza game yako, kunafaa kuwa na hiyo game ushatengeneza, there's a step kutengeneza game hivi inakuwa developable
Kuna hiyo developer fulani nilimcheki kwa TikTok, alikuwa na present nini yake inakaa GTA but sasa ni Kiafrika. Nikaona sijui anacheza kama Masai hivi.
Oh, nilichekia masaa, yeah, niliona.
Unaenda kwa world. Hiyo fulani sio?
Ilikuwa genje hiyo.
Man, Kenya wako na creatives huku nje, wako na talent, wako na talent, I swear.
Manze. Hii Kenya imejaa macoder, mahacker, ma creatives, manini. Manze jo ni systems tu, systems.
Shida ni system ya huku.
Nafaa system, nafaa kuwa na systems. Acha kusumbua. Nafaa kuwa na systems in place zenye zitasaidia.
Kenya inaweza grow vibaya.
Ai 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 ai. Hii ni kama mimi nasema Kenya ni Wakanda ya Afrika. Kenya ni Wakanda, acha nikwambie. Because ile potential hii country inakuwaga nayo.
Bana.
Unakaga hivi unaangalia mneti, unaona zile vitu wasee wanadu. Mtu ana code juu watu wanafanya manini, maana kuna wasanii, ma creatives, ma content creators. Country yani iko na package mzima. Hakuna tukiamua kutuma wasee content creators, coders, hackers, musicians, whatever whatever whatever, ako akosi.
I think pia system ya Africa, kama wase fulani hao walikuwa, unajua hii news fulani ya wase fulani wametengeneza stuff ya gari yenye ina produce hewa safi.
Eh, zijo. Eh, sijasikia. Eh, ni gani? Hebu nichape.
Sijui ni wa Kenya ama ni nini, ni ma students tu wa shule, like wameproduce stuff fulani badala saa gari kutoa hizi ma gases ziu nini huku.
Yeah, ma hizo poisonous.
ina produce like Hewa safi, wanatumia sijui maize corns and all. Yeah.
Eh, noma.
Technology iko fine huku. Ina cost ni cheaper than vitu zingine, sijui $200.
Yeah. So mazee jo, mi na feel like $120.
Ni 120 $120 or something Yeah, I guess.
God damn.
Ni cheap.
Lakini sasa unajua shida ni system zenye ziko hapo haziwezi kubali wasee wapige hiyo shughuli. Juu kuna wale wasee wana benefit from it. Sasa kama msee ana benefit from it, inakuwa ni kesi tena. Because kama kuna wasee wana watu kama multitude kwa wasee kana ni kama history ya nini ya, what do we call it, ya electric vehicles. Kuna wasee wana benefit from mafuta ikitolewa kama kina Dangote and the likes. Lakini sasa tukianza kusema ati tuna mass produce electric vehicles, sio kazi imeisha? Ama sitakasi ati kazi itaisha. The rates at which wana earn their money itapungua.
Gava itasuffer.
Ya, gava pia itasuffer juu zako wale watu wote walikuwa wameenda kuzoea kuiba mafuta yote wanauma nje mbaya. Huh? Anyway, manze jo, mi na feel like hiyo story imekuwa crazy. Hii Kenya tu, hii watu watengeneze tu systems manze. I wish next year mwenye atachaguliwa tupate tu finally msee mwenye atatusaidia kuform, atatupatia systems in place za to help.
Lakini watu wamechanganyikiwa.
Saa hiyo mambo ya siasa imekuwa noma, watu waelewi wapi ni wapi, watu waelewi tunaenda hivi tunarudi hivi, eh? But anyway though, inafaa watu wajue ni aje. So hii ilikuwa minisode mazee, sitaki hii watu wengi sana. Hii ilikuwa minisode, mmezoea uko short long form content, hampendi hizo vitu bwana. Hii ni minisode, check it out mazee, for sure man, it was a vibe mazee. Hiyo tumekuwa gaming and the influence of systems to be put in place in Kenya for creatives and everyone manze. So peane shout out pale, remember to follow Kate manze.
Bana.
Ukiwa na branding, I am endorsing everybody. Akikosa kufanya kazi mzuri, mkujie refund kwangu. Of which haitafanyika, So definitely hakuna pesa nawapea.
Itakuwa perfect.
But anyway, shout out to you guys man, shout out to you guys wherever you are. Next week, same time, same place, new episode coming out. Remember to stream, watch, follow us on all platforms. Waambie platform zako.
Unaweza ni email for direct business proposals at graphkitlab@gmail.com, ama unaweza visit to my website graphkitlab.cc, at least ku view some projects and all and stuff and to know more about Graphkitlab. Alafu pia at every platform ni handles ni Graphkitlab. Yeah, see you there.
Yeah man, cheers. See you on next week, same time, same place, as always.